Naongea na wewe ndio ujue ni wapi umefungua milango. Utahitaji kununua simu ya 20,000 ukopeshwe na Safaricom, uwe unalipa kila siku, unless you are stupid. Simu ya 20,000 ukitembea itabidi akili zako ziwe tu kwa hiyo simu. Hii yangu ni ya 240,000. Hii nilipewa na mtu 160 ninunue simu, basi nikaongeza. Sasa hii simu pastor, unataka kununua hii simu ya nini? Unajua mi hata situmiagi simu, mi ni WhatsApp na hiyo nini hiyo na Facebook na YouTube, hizo zingine situmiagi. Lakini kwa sababu ya klasi yangu, tukienda pale naweka hapo kwa meza, inafungukaga hivi. Sasa we pastor, unione na hiyo simu, wende ukakope, badala ya kuishi maisha yako. Sasa pressure imejaa. Kwa sababu gani? Uchumi imeenda vibaya, uchumi iko wrong side. Na sasa hii simu umekopa kwa Safaricom, ikianguka, ikiibiwa tu, pressure imeenda juu. Nunua kamulika mwizi, usiongee naye wakati kuna watu, ikae kwa mfuko. Ukisikia kanalia unaenda mahali, halo, nitakupigia, wacha nitakupigia. Usiruhusu huyu mtu aone, sababu akiona ataenda kukushambulia kule kwa watu. Yeye atatoa yake aweke hapo, wewe usitoe yako. Hiyo pesa ungetumia save, save hiyo pesa, save. Mwaka 2, mwaka 3, mwaka 4, mwaka 5, nunua kaploti pale Mwiki, jenga kanyumba ya mabati, uhame hizi za kukodisha. Lakini wewe unapata 50,000, nyumba unakaa ya 25,000. Are you normal? Una akili mzuri? Mimi nakaa 3 bedroom, mimi nakaa 4 bedroom. Badala ya ukae kanyumba ka hiyo mshahara yako ndio usave zingine. Ikija corona ingine utakuwa na kitu. Ikija kuna some area you need your mind. Sababu saa hizi watu wote ni walafi. Ukipitia mahali uone TV kwa mtu unaenda kuhangaika. Kanyumba kenyewe ni ka bedroom moja, umeweka TV yote hii kubwa ya nini? Na ni ya mkopo. Nilikuwa naenda Jomvu na miguu na niko na pesa. Niko na 500, na wakati huo 500 ilikuwa ni zaidi ya I don't know. Na natembea na miguu. Napika jioni. Napika jioni. Sana sana nilikuwa napika sima. Sima tu ile nilikuwa nabadilisha ni boga. Napika sima, nakuja na mtura, naweka kwa sukuma. Ile siku nimepata pesa sana naweza kula matumbo. Hakuna siku nilinunua nyama. Kama nilinunua nyama ni quarter. Na hiyo nitakula saa hiyo jioni. Asubuhi nitaamka saa 10:30. Nichemshe hiyo sima, hiyo boga, nikule hiyo sima asubuhi. Nitoke sasa niende kazi. Mchana wote mitakunywa tu maji na si ya kununua. Tapitia mahali nisimamishe mkokoteni, naweza nisaidia maji. Saa ingine nimeokota chupa napewa, naweka hapo, naweka kwa mkokoteni, naweka kwa baiskeli ama kwa pikipiki.